Social Click on Miujiza TV.
Mimi naitwa Iddi. Kwa mara ya kwanza Brother Lemutuz nimejua naye kwenye mitandao. Nakumbuka siku moja kuna picha aliposti akiwa katika hoteli ya kifahari, alikuwa amekaa yupo na mdada mmoja hivi. Nakumbuka mimi nika comment pale, nikaandika kwamba maisha mazuri sana, napenda sana kuwa na maisha kama hayo, ila kutokana pesa hakuna, natokea Mbagala. Brother Lemutuz alicheka sana, akaweka vihomo vya kucheka, alafu akasema umenifurahisha sana kwa maneno uliyoandika. Mwisho wa siku akaniambia nitumie namba yako. Mimi nikadharau kuituma ile namba. Nakumbuka kuna dada mmoja akacomment akaniambia mtumie namba yako, huyo hana mbambamba, ukimtumia tu namba yako huyo utafurahi mwenyewe. Nakumbuka mimi nikatuma namba yangu kama masiara hivi, nikaituma namba yangu. Baada ya kuituma namba yangu, ndani kama dakika 10 hivi, nakumbuka nikakuta message ya Tigo Pesa inaingia. Nikiangalia nakuta ila shilingi 50,000. Nakumbuka ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza mawasiliano na Lemutuz ndo alianzia hapo. Baada ya kunitumia ile pesa, Lemutuz alinipigia simu. Akaniuliza kuna message imeingia hapo? Nikamwambia ni kweli kuna message imeingia ya pesa. Akaniambia ushanijua? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi Lemutuz hapa. Mimi nikamshukuru sana, nikamwambia brother, asante sana kwa ulichonisaidia, na ukizingatia katika siku ambayo nilikuwa sielewi ni leo. Akacheka sana, akaniambia basi sawa, haina shida. Basi siku zikaenda, maisha yakapita. Nakumbuka kuna siku kwa sababu alinitumia pesa kwa namba yake, nikampigia simu kwa kupitia namba yake mwenyewe, nikamwelezea kuhusu matatizo na shida ambazo ninazo. Nikamwelezea matatizo yangu. Mwisho wa siku akaniambia kwamba ulikuwa unahitaji nini? Nikamwambia kwamba mimi fani yangu kubwa ni kinyozi. Mimi fani yangu kubwa ni kinyozi. Kwa maana hiyo vitu ambavyo navihitaji, mimi nahitaji vitendea kazi vya saluni. Akaniambia basi haina shida. Ni hivyo tu. Nikamwambia mimi sihitaji pesa, nahitaji vitendea kazi vya saluni. Akaniambia sawa, basi haina shida. Ila kwa sasa hivi siko sawa kiafya. Mazingira yangu ya kiafya yakiwa sawa nitakucheki. Nikamwambia basi haina shida. Sasa wakati amenipa ahadi ile, nakumbuka zilikuwa kama wiki 2 zilizopita ndo alinipa ahadi ile. Mwisho wa siku jana nakuja kupata ripoti kwamba bwana Lemutuz brother wangu amefariki. Kiukweli hili swala iliniuma sana kwa bwana Lemutuz kufariki. Iliniuma sana. Nakumbuka Lemutuz mimi kwanza sijawahi kuonana naye zaidi ya kuwa tunachati mitandaoni, na alikuwa ananisaidia pasipo sijawahi kuonana naye. Kifupi alikuwa ni mtu wa watu. Sijawahi kuonana naye hata siku moja, lakini ilikuwa nikimwambia shida zangu asilimia kubwa alikuwa ananisaidia. Na ndio maana kifo cha Lemutuz nimeumia sana. Yaani kifupi alikuwa ni mtu wa watu. Kimeniumiza sana kifo cha Lemutuz. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana, lakini aliweza kukutana na jamii aina tofauti tofauti. Hakuangalia hali, hakuangalia una uwezo gani, alikuwa anaangalia tu kwamba utu wa kukutana na jamii.
Ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.